Nami pia namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake aliyonikirimia tena siku njema ya leo kunionyesha haya katika ulimwengu wa roho, wakati tunaendelea na maombi ya kuombea dunia, kwa kufuatilia vile viini ambavyo na kufuatilia na kwenda kuvunja kabisa vile viini ambavyo alikuwa ameniambia kuvifuatilia, ambavyo shetani aliviweka kwa mabahari yote, maziwa pamoja na mito kiambatana na visima vyote. Basi wakati tumeanza na maombi, tunaendelea na maombi kwa muda mrefu tunaomba, baadaye mfalme alikuja akawa ameniwekea mkono kichwani. Baada ya kuwekea mkono kichwani nikawa nimechomoka katika ulimwengu wa roho. Baada ya kutoka ulimwengu wa roho, yani nimeona Mfalme Zumaridi mwenyewe ndiye aliyenichukua, tukawa tumeondoka naye. Baada ya kuondoka naye tukawa tumeenda sehemu ilikuwa ni sehemu ya pembeni, lakini pembeni ya bahari, kwa pembeni ya bahari. Tukawa tumekaa pale, Mfalme Zumaridi akawa ameanza kuniambia kwamba yani kama jinsi ambavyo shetani, kama jinsi ambavyo nilikuwa nikikupeleka uenda kuzungumza na shetani, na kama alivyokueleza mambo yote aliyokuwa akikueleza mwanzoni kwamba yani hizi bahari pamoja na maziwa na hata hiyo mito yote alifanya kuwa mali yake yeye, ili kusudi tu aweze kutawala. Na baada ya kufunga ile agano, kia baada ya kuweka kile kiini na kuanza kusambaza maagano, yani aliweza kutawala yeye, aliweza yani pata nguvu ya kuja kuanza kuishi yeye huko kwenye maji pamoja na wafuasi wake wote au malaika zake ambao aliwashusha nao kutoka mbinguni. Basi baada ya kuishi nao, yani alianza kutengeneza huku, yani huku baharini, yani kwa nini yani vyote hivi, yani vyanzo vyote vya maji, bahari, maziwa pamoja na mito, vyote aliviunganisha na kuvifanya katika ulimwengu roho, aliviunganisha na kuvifanya kuwa kama kitu kimoja, japo huku tunakuwa tunaona ni vitu ambavyo vinakuwa vimetengana tengana, lakini yeye kama yeye alifanya kuwa ni kitu kimoja. Baada ya kufanya kitu kimoja, alianza kuvigawa, na kuviwekea mipaka huko huko baharini na kuweka sehemu za utawala, yani na kuweka sehemu za utawala huko baharini, kwamba yani sehemu za huko huko ni maji, kwa sehemu za baharini anakuwa anamiliki. Zipo sehemu ambazo alikuwa amejiwekea kwa ajili ya kumiliki yeye tu pamoja na watu wake wa karibu, yani malaika zake wa karibu. Lakini pia sehemu nyingine ambazo zinaonekana kama kwenye maziwa huku, yani ni mpaka ambao amekuwa ameweka yeye kwa ajili ya wafuasi wake kuwaweka kule, na wafuasi ambao malaika ambao anakuwa na uwezo wa kuwatuma hata huku duniani kuja kufanya vitu ambavyo anakuwa anavitaka yeye, kipo kufunga wanadamu au wale ambao wanakuwa wanataka msaada kutoka kwake. Wengine wanakuwa shida nyingine zinakuwa zinaishia huko ziwani, lakini zile ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi ambazo zinakuwa zinashindikana kule ndipo ambazo zinakuwa zinaenda baharini. Na kule baharini anapokuwa anaenda, ina maana anakuwa anaenda kusema na yeye mwenyewe shetani kwenye mzima mzima. Basi baada ya kusema hivyo akawa amesema kwamba akaendelea kusema kwamba yani hivi vyote haya maji, yani vyanzo vyote vya maji haya mabahari na maziwa pamoja na mito, yani vyote unavyoviona yani ni mali, yani tangu mwanzo alikuwa ametaka kumiliki na alijitahidi na akawa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kumiliki na kufanya kuwa chini ya tawala zake yeye. Na akasema kwamba kiini kikubwa kabisa ambacho kimempa yeye nguvu ya kuweza kutawala hizo sehemu zote hizi, bahari pamoja na maziwa na mito, chanzo kikubwa kabisa au kiini kikubwa kabisa kinapatikana humo baharini, na ndio kile ambacho nilikuonesha mwanzoni kwamba inapatikana baharini. Na baada ya hapo sasa ndipo akaanza kutengeneza matawi, akaanza kutengeneza matawi na kuanza kusambaza ile nguvu ambayo inakuwa inatoka pale kwenye kile kiini kikubwa, ile nguvu ambayo inakuwa inatoka pale ndio akaanza kuisambaza na kuweka matawi sehemu mbalimbali, kwa kwenye maziwa akawa anasambaza, anaweka matawi kule, anaweka matawi na kutengeneza viini vingine vidogo vidogo, lakini kiini kikubwa kabisa kiwa kinapatikania baharini. Basi akawa ametengeneza viini vingine vidogo vidogo kwenye maziwa yote, maziwa yote pamoja na mito yote, na hata hivi visima na vyenyewe pia akawa ameweka viini vya kwake yeye, vingine vinakuwa vidogo vidogo, na ndio vinakuwa vinazidi, na ndivyo ambavyo vilizidi kumpa nguvu yeye ya kuweza kutawala na kumiliki na kuwaweka wafuasi wake yeye ambao mpaka sasa hivi bado wanakuwa wakiishi ndani mle. Basi baada ya kusema hivyo akawa amesema sasa, yani akawa amesema sasa leo sina mengi ya kuongea, ila nataka kwenda kuteketeza na kwenda kuangamiza yale yote ambayo amekuwa, yani vile viini vyote ambavyo amekuwa amevifunga shetani pamoja na maagano yote ambayo amekuwa ameyaweka kwenye mabahari pamoja na hayo maziwa. Basi baada ya kusema hivyo akasema, lakini mpaka muda huu shetani hana taarifa yoyote ya ujio wangu mimi kwenda, yani ya ujio wangu mimi kwake kule. Basi baada ya kusema hivyo akasema kwamba nataka tumfanyie, yani tumshangaze, nataka kumshangaza, yani nataka nimfanyie surprise. Basi baada ya kusema hivyo tumeingia paka kwenye nani, kwenye akasema tuende kuoneshe mitambo ambayo amekuwa ameyaweka shetani mwenyewe. Basi baada ya kusema hivyo tukawa tumeingia paka mle baharini. Baada ya kuingia mle baharini tukafika paka kwenye kile kina kabisa ambayo shetani alikuwa amefungia kiini pale ambapo mwanzoni alionyesha Mfalme Zumaridi. Basi baada ya kufika pale tulikuta ile mtambo lilikuwa likubwa sana, lilikuwa yani mtambo likubwa mno, lilikuwa likubwa afu lilikuwa lina matawi mengi ambayo lilikuwa limegawanyika. Kwa limegawanyika limeenda limesambaa. Yani tuseme kama vile mti likubwa afu inakuwa na mamizizi sasa. Hayo mamizizi yalikuwa yamesambaa sambaa. Ndio ile mtambo tulivyolikuta. Lilikuwa lakini yani kwa chini kwa limefungiwa kwa chini, kwa limeshindwa kabisa, limekaza kwa chini, limefungwa na manati makubwa. Ile mtambo likubwa afu likawa limepanda juu afu likaanza sasa Gawanyika matawi mengi mengi, matawi mengi mengi, yanaweza kusambaa. Kama sema haya matawi unakuwa unayaona ndio yanakuwa yamesambaa sasa, yameenda paka yamepeleka, yani yameenda kutengeneza viini vingine vidogo vidogo kwenye maziwa, yameenda kutengeneza viini vidogo vidogo mpaka kwenye mito yote huko, mpaka yamesambaa paka kwenye mavisima yote haya matawi ambayo unayaona hapa. Basi baada ya kusema hivyo akawa amesema lakini sasa kwa muda huu ili mashine inakuwa haifanyi kazi. Kwa sababu gani haifanyi kazi? Kwa sababu anasema kwa sababu haifanyi kazi kwa sababu yani damu ambayo ilikuwa inahusika kwa ajili ya kufanya kazi kwa wiki hii ndio ile ambayo mara ya kwanza nilikuja nikakuonesha huko, tulikuwa tumeikausha. Basi baada ya kusema hivyo kweli, yani mashine ilikuwa limetulia kabisa, aliungurume wala alifanya kitu chochote. Basi baada ya kusema hivyo akawa amesema kwamba sasa hivi ni muda wa kuvunja. Sasa hivi ni muda wa kwenda kuanza kuvunja sasa na kuteketeza mavini yote ambayo shetani amekuwa ameweka, kuanzia ili kiini kubwa kabisa mpaka mavini mengine ambayo amekuwa ameyasambaza kwenye maziwa pamoja na mito na kwenye visima kule. Basi baada ya kusema hivyo akawa amesema ngoja kwanza nikuhakikishie ujue kwamba ili mtambo limesambaa kote paka kwenye visima paka kwenye mito. Basi baada ya hapo tukawa tumetoka. Lakini tulipokuwa tumetoka tukawa tumerudi kama hivi duniani, akawa tafuta kisima kimoja, tukawa tumeenda tumeingilia kwenye kisima. Lakini baada ya kuingia kwenye kile kisima, yani tukakutana, yani kitu kama limkono hivi, ikawa kama limkono limekaa hivi. Kivyo kwa limekaa kama sema, yani hichi unachokiona ndio limtambo, yani ndio limtambo au ndio kiini ambacho kimekuwa kimewekwa hapa. Kichi ukipita hapa moja kwa moja unakuwa unaenda kutokezea kwenye ile limtambo ambao tumeliacha mahali kule kwenye ile bahari. Basi baada ya kusema hivyo tukupoteza muda, moja kwa moja tukawa tumeshuka moja kwa moja tukaanza kushuka, tukaanza kupita kwenye ile mtambo, japo tukupita kwa ndani, tukawa tunapita tu kwa nje hivi, tukawa tunaliona kwa hivyo kama libomba, yani kubwa kabisa linatembea. Basi tukawa tumeenda tunapita tunapita tunatembea yani kwa muda mrefu sana, yani ilikuwa ni refu, ilikuwa ni mbali sana, tukawa tunapita mpaka tukawa tumefika, tukawa tumetokezea tena ile ile sehemu ambayo kwa kuna ile likiini likubwa. Basi baada ya kufika kwenye ile likiini likubwa, Mfalme Zumaridi akawa amesema sasa tunakwenda kuanza kuvunja haya yote, ili mtambo yote tutakiwa tulivunje, tulingoe kabisa siku ya leo, lote lisambae, ili kusudi kukomesha kabisa ile agano ambayo amelifunga na kumkomesha asiweze kuzidi kutawala kwenye bahari hizi pamoja na vyanzo vyote vya maji. Basi baada ya kusema hivyo, yani ghafla nilianza kuona mamitambo yakaanza sasa kushuka mle baharini. Kaanza kushuka mamitambo ni mengi. Makerubi wakaanza kushuka kule wengi, mavifaa mbalimbali mengi ya kabisa ya kivita yakaanza kushuka kule chini kule kuzimu pamoja kuzimu baharini. Basi ilikuwa inashuka pamoja na mabomu mengi kama yakawa yanaanza kushuka, lakini makerubi walikuwa ni wengi sana, wote walikuwa kwenye mavazi ya chuma, walikuwa wamevaa mavazi ya chuma, lakini yalikuwa ni makubwa sana, walikuwa wanaonekana ni wakubwa, walikuwa ni warefu. Basi na mimi nilikuwa katika vazi hilo umbo hilo, yani nilikuwa ni mkubwa mrefu, alafu nilikuwa ni vazi la chuma pamoja na mfalme Zumaridi alikuwa katika vazi la chuma kubwa kabisa, ilikuwa inang'aa. Basi baada ya vifaa ya vita kuanza kushuka hivi huko baharini, yakawa ameshuka ni mengi sana, lakini akawa amesema mfalme Zumaridi kwamba ila hapa ikitaka tulifanye tulipige kwa wepesi na tuweze kulimaliza kwa uharaka, itabidi tuanze kugawana, tugawane. Wengine wakaanza, yani wengine wakawa wamezunguka sasa, yani ina vyanzo vyote vya maji, maana maziwa, bahari pamoja na mito, vyote vikawa vimeunganishwa, ikawa kama sehemu moja hivi. Hapakuwa na matabaka eti hapa nchi kavu, hapa baharini, hapa ziwani. Vyote vikawa vimeunganishwa na kufanyika sehemu moja. Basi kufanyika sehemu moja, sehemu yote yani vyote pakawa vimezungukwa na makerubi pamoja na mavifaa mengi ya kivita. Basi baada ya kuzunguka, wengine tulikuwa tumeingia ndani, lakini basi wengine tulikuwa tumeingia mle ndani. Tulikuwa tumeingia mle ndani, Mfalme Zumaridi akawa amesema, yani hapa wengine tutaanza kupiga, tunaanza kupiga kwa nini kiini kabisa likubwa ambao amekuwa amelifunga, tunaweza kungoa hapa. Lakini wengine na wenyewe tutaanza kushambulia kule. Ataanza kushambulia kule ambako matawi mengine ya viini ambayo shetani anakuwa ameyaweka. Basi baada ya kusema hivyo, Mfalme Zumaridi alitoa go ahead kwamba tuanze kupambana, tuanze kupiga na kuvunja yale mavini yote ambayo yalikuwa yamewekwa mahali pale. Basi yani baada ya kusema hivyo tu Mfalme Zumaridi, mimi kiukweli sikupigana ile vita, ila ni yani ghafla tu baada ya kusema hivyo hakuniambia kama wewe hautapigana au kuniambia chochote. Ghafla ndio tu nimepanda kama juu hivi. Baada ya kupanda juu nika natizama hivi, lakini nikaa na uwezo wa kuona sehemu zote, wale ambao walikuwa wanaanzia kule kwenye yale matawi ya kule, ile vine vya matawi kule, na hata hao ambao walikuwa wanapigana kwa hapa hivi kwa hili kini likubwa. Basi nikaa natizama tu vita jinsi ambavyo ilikuwa ikiendelea. Basi nikaanza kuona kwamba walianza wale makerubi ambao walikuwa kule nje sasa, ambao walikuwa wanapiga vile viini, walianza kukungoa kabisa kile kiini ambacho huwa kile kama kwenye visima, wanang'oa kile kiini kabisa ambacho kwa kimewekwa kama kinashikilia na kinatunza damu kwa ajili ya kuzidi kuoperate yale mashine yaendelee. Basi wanaanza kungoa kabisa ile, wanakuwa wanasambaza. Wakishaling'oa hivi, yani wakishaling'oa hivi, ile mashine alikuwa hafanyi kazi kwa wakati huo, ilikuwa imetulia. Lakini walipokuwa wanang'oa hivi, wakishaling'oa kilivunja, wanalika na bomu lilikuwa linalipuka linasambaa. Lakini wakawa wameenda hivyo kwa muda mrefu, wakawa wanaenda kwa muda mrefu, wakawa wamelisogeza kabisa, karibia kufika kabisa kwenye likiini likubwa kabisa huko. Lakini kabla hawajafika, yani kadri walivyokuwa wanazidi kuyavunja, walivyokuwa wanazidi kusogea, yani ghafla yale mashine yalianza kuunguruma, yakawa kama yanapiga kelele, yanaongea, piga kelele kabisa kwa sauti.
Basi nikaa nashangaa kwa nini anapiga kelele. Basi kaona alikuwa anapiga kelele, anapiga kelele, lakini zidi kusogea alikuwa anakaribia kwa ile kiini kikubwa. Yaani ghafla nikaona likaa limebadilika ile mtambo sasa likaa limebadilika tu ghafla. Likabadilika likaa ni joka likubwa kabisa, afu likafyatuka tena likaa limerudi tena likajiunga, yani si ilikuwa limeshavunjwa mpaka huko kabisa karibia na mwishoni. Lakini yani likabadilika likawa lijoka kabisa, ilikuwa lijoka likubwa, afu baadaye likarudi tena mpaka kule kule kwenye mavisima, kwenye viini ambayo ilikuwa yamewekwa kule mwanzoni. Basi baada ya kurudi kabisa kule mwanzoni kabisa, sasa kurudi kule mwanzoni basi nibaki nashangaa tu. Yaani nibaki nashangaa Mfalme Zumaridi akawa ametoka. Baada akawa ameondoka sasa, yeye alikuwa kwenye sehemu ya kiini kubwa ile. Baada ya kutoka pale akawa ameenda ile sehemu ambapo kwenye mavini yale mengine madogo madogo, akawa ameenda anaanza kuzungukia zile sehemu zote. Kwa hivyo kwa anazungukia zile sehemu zote akawa anaenda, yani kuna mabomu ambayo alikuwa nayo yeye ambayo alikuwa ameyabeba yeye. Sasa hivyo kwa anazunguka na hivi vini vidogo vidogo, akawa anaweka sana mabomu. Akawa anaweka mabomu, kwa ile bomu. Yani joka, yani ilikuwa ni joka moja ile kwenye kile kiini kikubwa, lakini ilikuwa inasambaa sasa mavichwa. Mavichwa yote yalikuwa yanatokea kwenye ile kiini kikubwa, yalikuwa yanasambaa kwenye matawi yote, yalikuwa yanasambaa kwenye matawi yote. Basi Mfalme Zumaridi akawa anazunguka kwenye vile vini vidogo vidogo, kuna mabomu ambayo alikuwa nayo. Kila kifika kwenye kile kiini, alikuwa analiwekea bomu hivi mdomoni, kile bomu yani linalipuka kabisa, inasambaa moja kwa moja mpaka yani yote akawa amezunguka kama sambaza mavini yote, kama sambaza matawi yote ya vini yote ambayo alikuwa ameweka kwenye zote sehemu mbalimbali, yani ambayo alikuwa ameweka kuzunguka sehemu mbalimbali yote akawa amesambaza. Mamikia mikia yote yale akawa imepungua mpaka kama imebakia kabisa kwenye ile kiini likubwa. Sasa pale kwenye ile kiini likubwa, baada ya kufika kwenye kiini, baada ya kubaki ile kiini likubwa, Mfalme Zumaridi akawa amerudi tena pale. Baada ya kurudi pale hivi, yani wakati huo mimi nilikuwa nazidi tu kuangalia, lakini nilikuwa ninaogopa sana, nilikuwa naogopa kabisa, ogopa sana mpaka nikawa nasisimka kabisa hivi kimwili. Basi mfalme baada ya kuja pale hivi, kaanza kuendelea kutizama mahali pale. Basi mfalme kama amesema sasa hivi tunakwenda sasa kung'oa hapa ambapo ni chimbuko kabisa kubwa. Akasema kwani hapa hii chimbuko ambayo ilipo mahali hapa sio kwamba tu, sio kama vile ambavyo nilikuwa nimekuonesha kule mwanzoni kwamba ile damu ambayo tulikuwa tumekausha, bali kuna kiini kabisa ambacho kipo, ambacho kafara kabisa ya kwanza ambayo alitoa yeye shetani, ambayo ndio ikampa uwezo wa yeye mwenyewe kuweza kuishi humu kwani kuweza kuishi kutawala kwenye hizi bahari. Lakini pia kuna kiini, yani baada ya hicho kiini cha yeye mwenyewe kuweza kutawala, kuna kiini kingine ambacho kinakuwa kinafuata juu yake, ambacho ikampa uwezo yeye wa kuweza kuwaweka wafuasi wake na kuanza kuishi ndani ya maji mle. Lakini pia baada ya hapo kuna kiini ambacho alikifanya cha kuweza kuwachukua sasa wanadamu na kuanza kuwahamishia kule, mpaka kuanza kuweka na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaonekana huku duniani, anakuwa anavipeleka kule, vinakuwa vinaishi na kuendeleza maisha kama kawaida jinsi ambavyo vinakuwa vinaonekana huku duniani. Basi baada ya kusema vile, yani mamitambo tena mengine, kuna mamitambo mengine tena yakaanza kushuka tena ya vita, mamitambo mengine yakaanza kushuka ya vita. Hivyo kwa ameshuka. Sasa kazi ikaanza kuanza kulibomoa lile mtambo ambalo lilikuwa pale. Sikaanza basi baada ya kuna nini pale ile mtambo ikaanza kuna baada ya yale mavifaru kushuka, mamitambo mengine kushuka, mavifaa mengine ya vita kushuka. Yaani kaanza kuona kwanza mabomu, akawa amechukua mabomu akawa ameanza kuyapanga kwa juu, kama kupanga kuizunguka ile mtambo lote. Ilikuwa ni likubwa kabisa, kama ilipanga mamitambo mengi kuizunguka ile mtambo lote, kama ilizungushia mabomu sehemu zote. Alafu na mavifaru mengine akawa ameyazungusha tena kuangalizia pale pale kwa ile mtambo ambayo ilikuwa inaonekana kwa huku juu. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akawa amesema kwamba shuke chini sasa tukaanze kuvunja vile viini ambavyo shetani alikuwa alianza navyo, ambacho kiini cha kwanza kilimpa yeye nguvu ya kuweza kuishi yeye humu, kuweza kutawala kuishi yeye humu, lakini kiini cha pili cha kuweza kuweka wafuasi wake, lakini cha tatu kuweza kuwachukua wanadamu kuja kuanza kuishi mahali humu na vitu vingine vyote duniani kuja kuanza kuishi mahali humu. Basi baada ya kusema hivyo moja kwa moja tukawa tumeshuka tena chini ya ile mtambo. Yaani kwa tumeshuka tena chini ya ile mtambo ni chini zaidi. Kwa tumeshuka mpaka chini kabisa. Baada ya kufika kule chini tukakuta alikuwa kuna watu wawili. Kuna watu wawili walikuwa ni wa kizungu, wa kiume, wa kike na wa kiume. Akasema hapa ndio watu wa kwanza ambao aliweza kuwatolea kafara kubwa kabisa ya damu ambayo ndio ilianza kumpa yeye nguvu. Yaani baada ya kutoa hiyo damu ndio akawa ameileta sasa huku baharini kwa mara ya kwanza. Ndio ikawa imeweza kumpa yeye nguvu ya kuweza kuanza kufanya, kuanza kuishi humu kwenye hizi bahari, kwani hii bahari ya kuanza kuishi kwani ndani ya maji. Basi baada ya kusema hivyo, kama sema lakini baada ya hii hapa, lakini wale yani nikakuta nilikuwa kuna ile damu, lakini kulikuwa na wale watu yani nafsi zao zilikuwa bado zipo na zilikuwa zinapumua zinaishi vizuri tu kama kawaida. Baada ya hapo sasa yani kile kiini kile cha kwanza yani kwa kimetengenezewa tuseme kama chumba. Yani kama chumba kile kimetengenezewa kizuri kabisa afu kigumu, yani madini ambayo yalikuwa yametengenezewa pale ni magumu, sio rahisi kuvunjika kwa wepesi. Basi baada ya hapo akamsema kiini kingine kipo kwa juu sasa, juu kile kiini kingine cha ambacho aliwapa nguvu, ambacho kilipa nguvu yeye wafuasi wake kuweza kutawala, kuja kuishi mahali humu. Na je kipo juu ya hiki hapa. Basi baada ya hapo tukawa tunapanda tena kwa juu kidogo. Yaani kwenda kwa juu kidogo ukakuta tena kwa kuna watu tena wengine ambao walikuwa yaani kwa.
Kwa kuna watu tena wengine ambao damu alikuwa ameitoa damu na alikuwa amewapa, na ndio ambayo ilikuwa imempatia uwezo yeye ya kuweza kumiliki na kuweza kutawala sehemu ile pale. Basi baada ya hapo tumepanda tena juu sehemu nyingine, sasa tulikuwa tumekuta, lakini wenyewe walikuwa ni watu kama saba. Yaani walikuwa wamechukua watu wa kila bara la ambao lilikuwa hapa duniani, kila bara, lakini kwa mchanganyiko wa wanawake kwa wanaume. Kama amechukua, kama ametoa kafara na damu zao pamoja na nafsi zao zenyewe zikawa ziko kule kule chini, zikaanza kuishi mle mle ndani, kama amezifungia mle pamoja na damu nyingi, akawa ametoa za wale watu. Hii hapo ilikuwa inaashiria kwamba yeye kumpa uwezo wa kuweza kuchukua watu wa sehemu yoyote, wa bara lolote, wa nchi yoyote, ambapo na kuwa na uwezo wa kuwashusha kule na kuanza kuishi nao kule, kuwafanya kama wafuasi wake. Basi baada ya kunionyesha hayo yote, akasema sasa tunaanza kuvunja kuanzia kile kiini cha chini kabisa ambacho kimpa yeye nguvu ya kuweza kuishi huku, kisha kile kiini ambacho kimpa wafuasi wake nguvu ya kuja kuishi huku, na mpaka kiini hiki ambacho kimempa nguvu ya kuwaweka wanadamu kuja kuishi mahali huku. Basi baada ya kusema hivyo, nilianza kupiga. Yaani ilianza yani kama shoma mtambo paka kule chini. Shoma kule mtambo kule chini, ilikuwa mtambo lakini ilikuwa inawaka moto, ilikuwa ni chuma tupu. Ilikuwa inatoa moto. Yaani moto ule fanishe na ule moto ule wa kuchomelea kama mavyuma. Ndivyo moto ambavyo ulikuwa unatoka kwenye yale mitambo huko kwenye yale mashine. Basi yani moto ulianza kutoka kwa unamiminika kama yani unamwagika, yani unamwagika unaenda unaunguza. Lakini sasa ile mavyumba ambayo alikuwa ameyajengea kwenye yale maviini makafara ambayo alikuwa ametoa mwanzoni, yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni magumu. Basi yani, lakini yani ule moto jinsi ulivyokuwa mkali, yani moto ulikuwa unamwagika mpaka ifikia tu akawa anaanza inaungua, yani akawa inaungua, akawa inaungua, anateketea, anaungua, anateketea. Yani wao teketea kwa muda mrefu sana mpaka kumaliza yale maviini tu yale ya chini yale. Yani tulitumia ni muda mrefu. Piga kwa muda mrefu, piga kwa muda mrefu. Kaanza kulipua na mamizinga, mabomu yakawa yanalipuka. Yani kama ilipuka kwa muda mrefu kabisa, kwa muda mrefu mpaka kia tu kabisa, kwa tumesambaza ile eneo lote. Basi baada ya kusambaza pale tulikuwa tumepanda sasa juu, kwanza kuja kumalizia sasa ile lishina ambalo linakuwa limesimikwa pale, ile lishina ambalo lilikuwa limesimikwa kwa ajili ya kuanza kusambaza yale matawi na kuanza kutengeneza mavini mengine mengine ambayo ndio huku duniani kwa inaonekana yanakuja paka kwenye maziwa, kuja paka kwenye mito, kuja paka kwenye visima. Basi kwanza kulilipua ile lishina ile. Kile lishina tulikuwa tumelipua, lakini baadaye lilivyoanza kulipuka, lilivyoanza kuteketea, yani nikaona maviumbe mengine yakaanza kuja sasa, kuja kama kutushambulia. Lakini yale maviumbe yalikuwa ni ajabu ajabu, yani yalikuwa yanatisha. Mengine yalikuwa mfumo kama wa samaki, mengine yalikuwa kama majoka, yani mengine yani jingine lilikuja kiumbe jingine lilikuja kama lipweza pweza, yani kiumbe halieleweki eleweki, akawa anakuja kuja kama anataka kutushambulia hivi. Lakini sasa yani kusema silaha ambazo tulikuwa nazo, yani kaona kwamba makerubi ambao walikuwa pale walikuwa wameshikilia, yani kwa ni mapanga, lakini na mavifaa yenyewe yalikuwepo yale ya kivita, lakini kuna mapanga. Sasa likija kama nilisamaki hivi, apiga tu jamvia moja, yani panga moja, fya, ilikuwa inachanika. Kisha chanika inasambaa, inaenda sambaa kule, haliwezi tena kujiunga tena kuja kurudi tena kupambana. Lakini ilikuwa inakuja ni mengi, tunaona pambana nayo kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunakata tu, ikija unakata, ukipiga panga moja tu inakuwa inakatika, inasambaa, ikija panga na katika inasambaa. Kija paka hiyo kiumbe kama lipweza yenyewe likaja, piga na fyeka, yani kwanza kufyeka ile mamikia ikawa jizunguka kama inataka yani kama inataka kukamata hivi. Lakini unaliwahi piga panga hivi unalifyeka, kisha kufyeka inakuja inasambaa. Kisha sasa yani damu, lakini damu ilikuwa inatoka, ilikuwa ni damu nyeusi tupu, hamna damu nyekundu, damu ni nyeusi tupu ndio ilikuwa ikitoka mahali mle. Basi baada ya hapo, kwa tumepiga kwa muda mrefu, tumepiga kwa muda mrefu. Lakini kabla vita haijai, yani wakati huo mimi nilikuwa ninaogopa kabisa kiukweli. Yani nilikuwa ninaogopa kabisa, nilikuwa ninaogopa, nina hofu kabisa kimwili, nilikuwa nasisimka kabisa hivi jinsi nasisimka. Basi wakati huo, lakini kabla sasa hatujamaliza kupambana na hapo hivi, yani ghafla nikawa nimejikuta nimerudi katika mwili wangu. Sikuweza kushuhudia paka mwisho wa vita hivi, lakini naamini Mfalme Zumaridi kwa kuwa nilimwacha kule, naamini alimaliza kabisa paka yote akawa amesambaa. Lakini mimi ghafla tu nilijikuta nimerudi katika mwili wangu. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake aliyonikirimia hata kunionesha hayo, ni kwa neema yake tu.